Kwenda kwenye mchezo kuhakikisha kwamba wana morali ya hali ya juu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kuhakikisha kwamba wachezaji ukiona hapa wana train basi na mambo yao mengine yaende yakawe sawa. Kwa hiyo ni mikakati, lakini mingine ni ya kiutawala kwamba waamuzi wameshafika. Tunaweza tukaona hata timu ya Congo RDC wameanza kufika kwa mafungu tunasema. Na sisi kama wenyeji tumeendelea kupokea, lakini vile vile mtaona kwamba kumekuwa na jitihada kubwa kuhakikisha kwamba mechi hii inahudhuriwa na watazamaji na CAF wamekuja na mfumo mpya wa kuruhusu watazamaji kwamba pale nchi inapokuwa imekidhi vigezo ambavyo vimewekwa, maana yake sasa hivi hatupati barua moja kwa moja kutoka CAF, tunakuwa mmeruhusiwa. Na kikubwa wao wanaangalia mamlaka za ndani zinasemaje. Kwa hiyo kwa maana ya COVID protocols tunaendelea kuzifuata, lakini tuliomba watazamaji 30,000 ambao watakuwepo kwenye mechi hii na ukiona kwamba hata viingilio tulivyovipanga ni kutaka tuwe tuna mashabiki wengi wa kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwamba tiketi zote 30,000 zitauzwa. Ukiona kiingilio cha shilingi 3,000 kwenye mechi kubwa kama namna hii, unaona jinsi gani ambavyo lengo sio kupata fedha, lengo ni kupata shabiki wa 12 uwanjani ambacho ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania kwamba kwa pamoja tunatakiwa tutengeneze historia. Nakumbuka wakati tunatengeneza historia ya kufuzu kwa ajili ya 2019 AFCON, Watanzania kwa kweli waliungana kwa wingi na wakasapoti timu yao. Walisapoti kwenye mitandao ya kijamii, walisapoti kwa kuja uwanjani, hata mitaani kulikuwa na sapoti kubwa. Yaani wakati wachezaji wa timu ya taifa siku ile wakiwa wanakuja uwanjani, maelfu ya Watanzania kila walipokuwa wanapita walikuwa wanaishangilia timu yao. Kwa kuwafanya wachezaji wa timu ya taifa Tanzania walijiona kwamba walikuwa na wajibu mkubwa. Kwa hiyo kwa spirit ile ile ambayo tuliifanya wakati ule, tunatakiwa tuihamishie kwenye mechi yetu sisi na Congo RDC, kwa maana ya hata watu ambao hawatapata nafasi ya kuja uwanjani, basi wakati timu ya taifa inapita, maana yake kuwe kuna support kubwa. Lakini kwa watu kuja uwanjani ni muhimu tuje kama tulivyofanya wakati ule, kwa maana ya kushangilia kwa nguvu zetu zote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Tunaamini kwamba matokeo ya mechi yetu hii yatakuwa na maana kubwa kabla ya mchezo mmoja wa mwisho ambao tutacheza kule Madagascar. Na kwa sababu tunacheza nyumbani, basi ni muhimu sisi kama Tanzania tushirikiane na sapoti kubwa ambayo tunaipata kutoka kwenye serikali yetu, basi ni vitu vikubwa ambavyo tunapaswa kuvifanyia kazi. Tunaamini kwamba matokeo ya mechi hiyo yatakuwa na impact kubwa sana kwenye mpira wetu, sio tu kwa maana ya kufuzu, maana yake ita inspire vijana wengi, watoto wengi wa Kitanzania. Kila mtu ni ndoto yake kuona timu yake ya taifa ya nchi inacheza fainali za kombe la dunia. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunaamini na hakuna ambalo linaweza likashindikana. Ndio maana kabla tujaanza mashindano leo hii kukiwa kumebakia na mechi mbili, ni watu wachache ambao walikuwa wanaamini kwamba Tanzania ingekuwa inaongoza kundi. Lakini leo kwa kumebakia mechi mbili, Tanzania inaongoza kundi, na sisi kwa kweli tuna wachezaji wenye ubora mkubwa kwa sasa hivi. Watu ni mashahidi, hata ukiangalia mechi za karibuni za ligi yetu, karibia wachezaji wengi kutoka kwenye timu ya taifa wamekuwa na kiwango kikubwa. Kwa hiyo inatupa sisi matumaini kama TFF kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kikubwa kwa umoja wetu pamoja na Tanzania wengine. Kwa hiyo nipende tu kumalizia kwa kusema kwamba nyie waandishi wa habari na nyie mna wajibu mkubwa, mmekuwa mnafanya kazi kubwa kwa muda wote, na hata kati kambi hii inaanza hapa mmekuwa mkosekani kuja kuhabarisha Tanzania, lakini mnabidi sasa muongeze nguvu kwa maana ya mitandao. Wengi naamini hapa mnamiliki huko mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa namna moja yetu, yani tuone kwamba tuna wajibu wa kuposti kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania kwamba na sio sisi tutuhamasishe Watanzania wengi wengine waweze na wenyewe kuposti kwenye hizo social media za kwetu ambazo tulizo nazo, kwa maana ya siku hizi ambazo zimebakia, basi kila tukipita kwenye mitandao ya kijamii tuone ni timu ya taifa Tanzania. Tukienda kwenye magazeti habari kubwa ziwe ni timu ya taifa Tanzania. Ni jambo kubwa. Mimi siamini kwa maana ya kurasa za michezo kwa wiki hii tuna jambo lingine kubwa ukiondoa la timu ya taifa. Hakuna jambo ambalo ni kubwa wiki hii ukiachana na hili la mchezo wetu dhidi ya Congo RDC, ni jambo kubwa kubwa. Kwa hiyo ina maana kubwa, hata wachezaji wenyewe wataona kama wanahabari imeipa uzito mkubwa timu ya taifa, na wao inakuwa inawagusa moja kwa moja.
Vijana wana simu, wanapitia kwenye mitandao, wanaangalia magazeti, wanaangalia television. Kwa hiyo tunaamini kwamba radio, TV, magazeti, social medias kwa maana ya hizi siku zote zitaongelea kuhusu timu ya taifa. Hilo ni ombi langu kwa maana ya vyombo vya habari ambao nyie kalamu zenu, mic zenu zina nguvu kubwa, lakini vile vile kwa Watanzania wote ambao ni wanamichezo na wale ambao sio wanamichezo wa moja kwa moja, kuhakikisha kwamba wanasapoti vijana wao, wanaitangaza mechi, tunaombeana dua ambalo ni jambo kubwa ambalo naamini Watanzania wengi wanalifanya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mechi hii.
Shukrani.